Habari ya huyu mtu. Sasa hiyo habari ya kwenu ama habari yako iliandikwa vipi? Haleluya.
Amen.
Sio, unanielewa? Mambo ya madhabahu watu wanapinga, mimi sikatai, pinga tu, lakini madhabahu huwa inanyorosha. Hata kama wewe ni mhuduma, madhabahu
Nanyorosha.
kama ukubaliani nayo. Mimi nimeona watu wengi wakinyoroshwa. Madhabahu haina shida na kuokoka, okoka sana. Hata kama ni kufunga na kuomba, funga na kuomba sana, atupate muujiza. Hakuna muujiza. Wakati ile mimi nilikuwa nazungumza hapa wiki ile ingine, kawaambia, unaona watu wanateseka, wanaenda kufunga na kuomba na wanaomba
Yes.
pesa. Wewe unajiumiza bure. Haleluya.
Amen.
Mungu anasema fedha na dhahabu
Isaki.
ni zake. Sasa wewe unaenda kuomba za nini? Eh? Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako.
Amen.
Ama amesema nitabarikia pesa. Eh? Nitabariki kazi ya mikono.
Yeah.
Yesu akaja aka challenge watu. Akasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, haya mengine baada, na itakuja na kujaziwa.
Baadaye.
Sasa hapa kakabwa challenge, watu walikuja wakapigwa challenge na shetani. Wakati unapoomba pesa, shetani ako hapa anakusikiza. Anajua ukipata pesa utanunua speaker, utaenda kumpigia kelele. Sio mnanielewa? Bwana sio sana.
Amen.
Ukiomba pesa, shetani atasikia kwamba hii pesa ukibarikiwa utapelekea apostle umnunulie viatu ama umnunulie microphone. Sasa yeye shetani anajua. Wewe unaomba, hey, bwana bariki pesa, bariki. Na ndio shetani ni mjanja. Akikupatia atakupatia wakati uko na madeni. Sio mnanielewa?
Amen.
Eh? Here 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 mpaka hata siku hiyo umesema ya hii lazima nifunge kabisa tena kavu. Funga kavu. Shetani hana shida. Funga kavu. Tafunga kavu na yeye anajiika tu, pesa itaingia wa. Alafu madeni, yeye anajua kabisa uko na deni ya inaitwa Jirani Smart, uko na ingine sio inaitwa Mamoabo, sio uko nyingine, uko nyingine. Yeye atanyamaza tu. Umejikaza kweli, umejikaza. Ha? Anaondoka pesa. Kama ni women ulijaza kwa women imeingia. Kama umejaza kwa Fuliza imeingia. Kama umejaza sio wapi, siku hizi ziko nyingi tu, zote zimeingia. Na zikiingia zimetoshana na ile deni. Eh? Ah? Nasha, zimetoshana na ile deni. Hai, sasa hapa kusema asante Bwana. Chapcha Bwana mnadeka nifungile sio nyumba. Bwana ameenda kujibu malombi. Asante Mungu. Unajua shetani ameshajua. Tumelipa deni, lakini hujalipa fungu la 10 ambapo ndio security ya hizo pesa na maisha yako ama nini. Kioski chako ndio chiveli ndilo kindu. Eh? Bwana sio sana.
Amen.
Biashara yako haijachungwa niko kushakwa nasikia baba kama soko nyibikema haina kwa koshia lala ikunyanyenye. Sasa hakuna security. Bwana sasa pesa umepata, umelipa madeni, umefanya nini?
Amen.
Mbwa naye inakuja chele chele sene cheni shele mereshu. Ne cheni na sene kuorwe Busaka asubuhi rasakale nyiro. Katika jina la Yesu. Mungu ania nini? Kosha bantu atana ashirei. Kosha bantu ya zero ni Bwana ingia anya ankoko numruke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mimi wanaeleza watu hivi, usisumbukane na kufunga na kuomba tunaomba pesa. Siku moja nilikuwa nazungumza na kijana wangu na mke wangu. Nikamwambia siku moja nikiwa na kanisa Narok, kuna wazee wa kanisa na wachungaji wengi tu tulikuwa na wao. Wajamaa wanasema wewe, walikuwa wananitaka wagaze. Wewe wagaze urauga ndukwenda kuhoya ngai wewe. Ru wakoro wezina ini madha mozo ambia haya ni sawa sawa. Wajamaa wakafunga na kuomba. Wakafunga na kuomba tunataka pesa. Hai, kafunga na kuomba. Mimi usiku hiyo wiki yote wanaomba, Mungu akanifunulia mambo ya meli. Meli, Mungu akaniambia hii ni
Kanisa.
limebebwa na upepo, haiko deep sea. Imefanya nini? Imefika kwa mwamba hapa kando ambapo haiwezi kwenda. Mahali hakuna maji mengi. Sasa Mungu, mimi nikauliza Mungu, kwa nini nini? Mungu akaniambia hawa, angalia hawa watu wako wanaomba nini? Wanaomba pesa. Sasa mimi sikujua walikuwa wanasema tu wanaomba sijui nini. Hai, Mungu akaniambia, hai, kamaliza siku mbili wamemaliza maombi yao. Kweli wamepata pesa, wameenda kununua makondoo zile za manyoya. Nikilala usiku bado naona kanisa liko kwa mwamba. Mimi nikaja nikawauliza, lakini wapendwa, mnasemaje? Hai, unajua wewe kazi yako unasemaga, unasemaje? Sisi tuliomba tukamapata makondoo, tumeenda kununua makondoo zetu hivi tunafanya biashara.
Biashara.
Ndio, tunafanya biashara. Oh, hai sawa. Kwani unafikiri zile kondoo walichinja unafikiri walipata pesa? Hata wale walikopa hawakulipa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka nikurudishe nyuma uelewe. Kama umeamini Mungu, sikiza sauti ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Usishindane na Mungu. Watu wengi wameshindana na Mungu na wakakosa baraka zao. Haleluya.
Amen.
Na kurudisha kidogo kwa Yona. Yona alitumwa wapi?
Hapana.
Nineve. Na unajua safari ya Nineve alikuwa amelipiwa
Tikiti.
ama?
Amen.
Alikuwa amelipi?
Amelipiwa.
Na alipolipiwa yeye mwenyewe akaona hapana, mimi siendi huko, naenda hapa. Akaenda akalipa tikiti yake sasa. Mahali ambapo unajua pale tikiti ilikuwa imelipwa. Lakini angalia mambo yalipofanyika. Yeye alipoingia katika ile meli msukosuko ikaanza. Na yeye jamaa akaenda akalala kabisa. Na meli ilipozidi kuleta shida yeye akasema inimo namanya Bwana wamanya. Haleluya.
Amen.
Bwana wama.
Amani.
Lakini sasa wale walipoanza kutafuta vile, kwani meli, kwani kuna shida gani? Kila siku tunapitiaga hapa katikati, kwani kuna shida gani? Jamaa akakuta jamaa amelala usingizi kabisa. Vile bwana akamala akaboneka ndio okwa bema ndio kubemanya. Kwa nini umelala hapa na watu karibu sisi nakufa? Kwani wewe kabila gani? Ai, ni Mwibrania. Ono Mungu abadu meria bwana. Wewe ni Mwibrania eh. Ai. Kwa bonya kazi kama mwana mtu wa lomba lomba. Tawangu mwale shida ya zidi. Fungeni mnukumbe bahari ndi hamtaisaidia hiyo dhambi. Haleluya.
Amen.
Lakini nataka nikueleze kitu ambacho kilifanyika pale. Hata alipotupwa pale, Mungu akarudi tena akaamrisha bahari. Halo?
Amen.
Akaamrisha bahari Na samaki impeleke.
Never.
Hata amelipa, unajua zile pesa zake alilipa zilipotea, hangerudishiwa. Sasa Mungu tena akarudi akaingia gharama. Sio, nataka uelewe hapo. Mungu anaingia gharama kwako ili uweze kumuelewa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anatoa Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yako, anaingia gharama tu. Mungu anaingia gharama, Yesu anakufa kwa ajili yako ili wewe upate amani, lakini huelewi kwenda kwa mganga. Na mimi siku moja nauliza, nazungumza hapo, hakuna mganga ambaye ataenda akudanganya ataenda kuroga ati mama yako. Okumoni kwavika ashene kumoni mbili kuloko. Ukifika tu wa kwanza, wewe ndio wa kwanza kurogwa. Ha? Kwa hiyo unafikiri watu wanateseka saini? Watu wengi walienda kwa waganga, wakaja wakazika vitu. Walipozika vitu wakaenda sasa makanisa na wakaenda wakapewa viti. Unanielewa hapo sasa? Kama ile mama yetu ile kachukua kabia kachukua kindo mano asano mwana wa imbiri yashe. Wacha mambo ichemuke sasa. Mama amenyamaza nzi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mama naenda nambembeleza, anasema Wakati nimeondoka ndio anamwambia msichana wake, yale maneno nimezungumza, kumbe ile nabii wa Mungu ametabiri kabisa. Mimi nilikuwa nimeshua hapa mtoto wangu. Sasa mtumishi wa Mungu ameshaenda, sasa tutafanyaje? Wewe unafikiri alikuja kubali? Eh? Nechi mkekuwa chasumbuka mpaka kabaki sasa hiki ndio hii. Unanielewa? Mwambie mama ile kitu inakutesa, wewe ulienda ukasumbuana na madhabahu ya Mungu. Na tena kuna mahali ulienda. Na tena kuna mahali uliita mwenzako mchawi ukaja kategewa kitu cha kushika mchawi. Lakini yule mchawi mwenye alikutegea akakwambia wewe yule mama unamwambia ni mchawi, si mchawi. Maana alikuja akaangalia sensi zake akaona hakuna kitu. Sasa oh, mama ndio una shida. Yesu ni Bwana, Bwana amanya. Ukimweleza sana na nyamaza nzi. Na hivyo unajua anajikunyia hapo hapo. Unajua anajikojolea hapo hapo. Na kumuinua kwa sababu amekunjwa kabisa na ile mizagazaga ni kazi. Lakini hataki kukubali. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe. Mimi wanaeleza watu tu vizuri. No hukumuni. Hakuna mtu atakutabiria tu, wewe mama, naona ulienda kwa mganga, naona ulienda na irizi, sasa ile irizi ilete. Hatoi. Sasa huyu mtu wacha anyorosho na hii irizi. Maana si yake. Hey. Kama ile mzee yangu, wele bwana hey. Hii madhabahu tunasema hujachimbiwa chini. Jakoshe kandenya. Enda kapasuliwa shingo idini akapasuliwa irizi le ngada. Karudi aka ya wangwa. Le nini ya kuweka tanki kama imepasuka. Kuna ya maji maji.
Super glue.
Super glue. Ndio apone haraka. Irizi shamgo sile ngidi. Haya. Jamaa alikuwa ni mrefu. Ile irizi naanza kudai. Mganga naye walizungumza na yeye wako mai wapo huko kesho mwe kuneka. Kindo ifungu. Haya, msichana naye hajui, alikuja kuambiwa una mzee anakuja sasa, anakuja kudai, anakuja msigo kwa ni chinugo nugo. Ati hapa kwa rabadabe. Hai.
Nichikwabona nne kapusa takababona mburira chwa mbube kindo nyimba bazenye he onone kufunyire ta sikugorie kode kamtini ha tabele nde kuneka nikasagua. Hai sasa kumanya hii mimi ndiye dede sikirana. Unajua ilibidi yule msichana akufe. Sasa oh, nafikiri ni mchezo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka nikueleze nini? Ni wewe mwenyewe. Hakuna tutaelezwa mtu atuambiwe oh, sijui tumekutabiria, oh sijui nini. Ah, ni wewe mwenyewe. Ukishakubaliana na neno la Mungu ukombolewe. Ukishakubaliana na uwezo wa Mungu ukae na uwezo wa Mungu, ukae na maono, ukae na upendo wa Mungu. Neema ya Mungu iweze kukufunika ili wakati mwingi unapomwita Mungu, Mungu awe akikusikia, awe akikusikia.
Akasikia.
Amen.
Amen.
Kwa sababu saa hii watu wanavunja madhabahu, lakini wanaivunja vipi? Saa hii watu wanachimba vitu zilizochimbiwa chini, wanazichimba vipi? Wale watu ni waganga, eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua watu wameshindwa kuelewa kama vitu zimechimbiwa kwa mchanga, zilinenewa, mchanga ulisikia, hata zile vitu zitakutwa zimeoza, so tatoa tu masabata ile imeoza, lakini ile spirit bado inazungumu, na mwisho wake inatokaga pale, inafuata mwenyewe.
Nazungumza
Sasa pengine ulikuwa mshahidi wa pale, itakuwa ndani yako, na ikiwa ndani yako itakuwa ikipinga wale watu wa Mungu walio na nguvu ya Mungu.
ya Mungu
Kukikuja nabii wa uongo ndio itakubali. Unanipata? Na ndipo unakuta watu wanaenda wanaleta manabii kila mwaka, kila mwaka analeta manabii
mara tatu.
mara tatu, kwa sababu pale ile roho iliyo pale haijaondoka, haijadisconnectiwa. Ndio siku moja nilikuwa nazungumza hapa, kama umekuja hapa nikufundisha mambo ya madhabahu, nikutoe katika network ya madhabahu, hakuna mahali utaenda utabiriwe kwamba kwenu kuna madhabahu, maana nitakuwa nimekutoa katika ile ukoo wenu. Kabona pengine kujivunje kumuni. Sio mnanielewa? Kuna dada mmoja alikuwa amekuja hapa, alienda kwa mtumishi mwingine, akaenda akafundishwa, kaambiwa mimi hata ingawa sijui kuona sana, lakini wewe ulikuwa unaendaga kwa kanisa la mtumishi wa Mungu, tena mtumishi wa Mungu mwenye nguvu ya Mungu. Haya, nilikuwa naendaga huko. Alafu kwako alikuja akaomba. Lakini kuna mtu alikuja ambaye hana nguvu ya Mungu, aliye na nguvu ya pande ile, akaja akabomoa madhabahu ile ilijengwa pale na yule mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nifanyeje? Mimi nitaenda nikuombee, nenda kwako dada, maana ne kwa shoma kwapo kwa mshirika wa pwita na he. Lakini nitaenda niombe tu, lakini yale madhabahu ya kuweza kukubariki haiko paka yule mtumishi wa Mungu. Mimi niko mbali sana na yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ilitokea nini? Ilitokea mambo ya manabii za uongo. Na nimekufundisha, nimekufungulia milango ya mbinguni, umebarikiwa. Sasa yule adui wako atakuja akupiganishe na mimi, na ukubali aombe, na akishaomba amekutoa kwangu na ametoa network ile nilikuwekea. Uone basi mizimu ikushambulie. Na ndiposa unaonaga mimi naambia watu, wewe ukikuja hapa kabona kwa kamundu ndakibikirwa bikirwa mikono, hata usije kutusumbua hapa. Bwana asifiwe sana. Maana mimi wanaeleza ile nguvu ya Mungu huwa inatembea hapa si rahisi. Na ile neno ambalo nalofundishwa hapa la kufungua watu si kitu rahisi. Mimi hata naulizaga watu kama tunaombea watu India na wanafunguliwa, nokumondikwa nyada vitu.
Ni tuko hapa nao Taita hapa, uko hapa chini hapa sijui kishamba ufunguki, ama uko hapa ndani ufunguki. Si hapo hapo kuna shida, eh? Ama kuna shida. Lazima kama utaingiana na hii huduma hakuna mahali utafika. Kuna dada yule alikujaga hapa juzi. Ubita mwakila kilambo chake kila kitu yake iko rahisi. Tayari hivi wako karibu kuruka na ndege.
Ndege.
Ambalo ndio watu wanauliza vile ushawa baba lomba baba. Hata anaamini ama anaaminisha akikuja hapa hana mchezo.
Amen.
Na akikuja hapa si hata anakuja kulala. Haleluya.
Amen.
Akikuja hapa amekuja kamili na anajiconnect na madhabahu na amejiconnect na Mungu na amejiconnect na anga. Hakuna mahali atafika.
Amen.
Unajua wengine wanakuja hapa kuuliza vile shi kanisa shingine ishua.